Wakati kibegi cha Simba kikiwa kinaelekea kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro, Azam wametambulisha jezi zao rasmi kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2023, msimu wa NBC Premier League. Kwenye jezi hizi zimehusisha jezi nyeupe ambazo ni home kit, zikifuatiwa na za blue pamoja na rangi ya gold ambazo zitatumika kama third kit ama jezi ya tatu. Hivi sasa kikosi cha klabu hiyo kimeweka kambi ya wiki 3 nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na tayari Azam wamecheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman na kuibuka na ushindi wa mabao 3, lakini pia mchezo dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ambao walipoteza kwa mabao 3. Jezi hizi hazijaonekana zikiwa zimevaliwa na wachezaji wa kikosi hiko kwa sababu wachezaji hao wako Tunisia. Kwa hivyo tunatarajia kuona baadhi ya picha za wachezaji hao wakiwa wamezivaa jezi hizi baadaye, kwa maana tayari wameshatambulisha na wameshare baadhi ya picha kama hizi unazoziona hapo. Approach waliokuja nayo ni ya minimalism and simplicity, yani jezi ziko simple sana. Ukiangalia haina mambo mengi sana kama tulivyotarajia kwamba kutakuwa na ubunifu fulani hivi, lakini wao wameamua kwenda na approach hiyo. Tayari Young Africans wameshatambulisha jezi zao zote tatu, wakifuatiwa na Singida Fountain Gate pamoja na Namungo. Azam kwa siku ya leo wametuletea uzi huu ambao ni home kit, second kit pamoja na third kit, ambapo mweupe ndio utakuwa uzi wa nyumbani, wa blue ukiwa wa ugenini, lakini third kit ukitumika kwenye michezo mbalimbali. Au vipi? Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na jezi hizi ambazo wewe umeziona hapa. Ipi ambayo wewe umeipenda sana? Nini maoni yako kuhusiana na uzi huu wa Azam Football Club? Naitwa Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.